Mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, kama una kumbukumbu vizuri kabisa, kuna habari moja ambayo ilimhusisha bibi na wajukuu zake, ambaye bibi huyu aliweza kuwachoma wajukuu zake kwa bahati mbaya, lakini wakiwa ndani, na hii ni baada ya kumwaga petroli kwenye kitanda kwa ajili ya kuua kunguni. Sasa siku ya leo habari mbaya pia ambazo zimetufikia ni kwamba bibi huyu ambaye anajulikana kama Anna Kipututu mwenye umri wa miaka 70, ambaye tuseme aliwajeruhi kwenye ajali ya moto watoto wake na kuwaua watoto hao ni wanne katika kijiji cha Ngage, kata ya Loiborsoit, wilaya ya Simanjiro mkoani Manyara, naye amefariki dunia na kuzikwa kijijini kwao. Kipututu na wajukuu zake wanne waliungua ndani ya nyumba kwenye ajali ya moto. Hii ni baada ya kumwaga petroli kitandani na kuchoma moto ili kuwaua kunguni. Naye diwani wa kata ya Loiborsoit Siria Kiduya akizungumza kuhusu tukio hili siku ya jana hiyo Mei 18, amesema Kipututu ambaye alikuwa anapatiwa matibabu hospitali ya KCMC mkoani Kilimanjaro amezikwa Mei 17. Kiduya amesema baada ya ajali hiyo kutokea Mei 3 na kusababisha vifo vya watoto wanne na bibi yao Kipututu kujeruhiwa kwa moto huo, aliweza kulazwa hospitali ya KCMC ya mjini Moshi kwa ajili ya matibabu. Ametaja watoto waliofariki dunia kwenye ajali hiyo ni Jackson Matayo mwenye umri wa miaka 11, Sioni Raphael mwenye umri wa miaka 9 na Pokei Raphael mwenye umri wa miaka 7 pamoja na Sifa Matayo mwenye umri wa miaka 5. Nimemnukuu huyu DC wa kata hii ya Loiborsoit amezungumza na kusema kwamba tumewashukuru wananchi wote waliojitokeza kwa wingi kwenye mazishi na kujitoa, kwani mmewapa faraja wafiwa, aliweza kuzungumza huyu DC. Hasa naye kamanda wa polisi mkoa wa Manyara Benjamin Kuzaga ametoa wito na ushauri kwa jamii, wanapata ushauri kwa wataalamu wao, wanapata ushauri kwa wataalamu wa mifugo ili kutumia dawa za kuulia wadudu na sio moto. Kwa mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, roho ya marehemu iweze kupumzika kwa amani, na pia tuweze kuwa makini kwa njia mbadala ambayo tunazitumia kwa ajili ya kuua hivi viumbe ndani ya majumbani kwetu. Basi endelea kufuatilia Kismaty TV kwa habari za kila siku. Hii ni Kismaty TV na mimi ni mtangazaji wako Cosmas John.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele.